Wewe ndo babangu. Mbona hukuja kunisalimia? Hujawahi kunisalimia hata siku moja. Mbona ulimwachia mama akawa nakaa na mama peke yake? Na wakati mama hakuwepo nilikuwa nalelewa na bibi. Lakini hata siku moja sijawahi kukuona baba. Kwani kulikuwa kuna shida gani baba? Ama hutaki familia yako ijue kama na mimi ni mtoto wako? Baba, wenzangu shuleni baba zao wanakuja wanawaletea zawadi, lakini wewe hata siku moja hujawahi kutokea. Kwani shida inakuwepo iko wapi? Baba, au unipendi mimi? Au umpendi mama yangu? Hata siku moja hujawahi kuja kumsalimia mama yangu. Hata siku moja hujawahi kuja hata kumsalimia bibi yangu. Humjui hata bibi yangu. Eti baba, kwani tulikufanya nini na umefanya nini, mbona uko hapa?
Ruthi binti yangu, nakosa majibu ya kuweza kukwambia. Sikujua kama wewe ni mkubwa namna hii na umefanana na mama yako. Ruthi, ni stori ndefu sana. Ukiwa mkubwa utaelewa. Niko hapa kwa sababu ya makosa ambayo niliyatenda zamani. Ni lazima niyatumikie na ni lazima nipate hukumu kulingana na kile ambacho nimekitenda. Hata wewe ukimkosea mama huwa anakuchapa, na hiyo ndo hukumu yako. Lakini hukumu ya sisi watu wazima ama wakubwa hatuchapwi. Dunia ndo ambayo inatuchapa. Mwanangu, usijali. Siku nikiwa uraiani na ukiwa mtu mzima nitakueleza kila kitu, lakini nitakuelezaje? Mwanangu, vipi, unaendeleaje? Nimefurahi kukuona japo niko katika mazingira mabaya.
Hata mimi nimefurahi kukuona, japo hujawahi kuja nyumbani, hata hujawahi kuja kutusalimia, lakini nimefurahi nimemwona baba yangu. Baba, usinitupe, mimi ni binti yako. Mimi natamani niwe karibu na wewe. Mama amesema una watoto wengine. Natamani pia niwaone hao watoto wengine. Baba, usiniache, mimi nitakuwa nakuja kukusalimia kila wakati huku gerezani. Hawaruhusu kuja kukusalimia. Na pia nitamwambia mama uweze kutoka huku ili uje ukae na sisi. Baba, si utakaa na sisi? Mama akija kukuchukua. Mama yangu anaweza kuja kukuchukua. Ana pesa, babu anamsaidia, ataweza kuja kukuchukua. Wala baba usijali. Usijali, utatoka hapa.
Hivi nawezaje kumleta mwanangu akaja kumwona babake gerezani? Ruthi atanichukuliaje siku akigundua kwamba mimi mama yake ndo ambaye nimemfunga baba yake? Mtoto wangu hapaswi kuingiwa na uchungu kiasi hicho. Najua baba yake ana makosa, lakini makosa yalishatokea na tayari alinipatia mtoto ambaye alikuwa ni faraja kwangu. Inabidi nimsamehe Chris na nimfutilie mbali haya mashtaka. Inabidi niwe na nguvu za kuweza kumsamehe. Tayari kama kubakwa nilibakwa, tayari ugonjwa nilipona, nilimpata mwanangu. Inabidi nimwondoe Chris gerezani. Haiwezekani. Hii siyo sehemu ambayo mwanangu anatakiwa aje amuone baba yake. Kila kitu ninachofanya Maua naona hakifanikiwi. Sijui kwa nini kila kitu hakifanikiwi. Jamani, hivi huyu Yasinta ataendaje shule ya bei ghali namna ile? Nani ambaye anamlipia? Najua ni Chris tu ndo ambaye anamlipia. Anataka kuja kumuoa kwa sababu Chris ana tabia kuoa wasichana wa ndani. Hata mimi mwenyewe huko alikonitoa nilikuwa nafanya kazi kwa watu. Kwa hiyo hata huyu anaweza kaja akaipindua ndoa yangu. Najua kwamba nimemkosea Chris, lakini yule ni mwanaume bayaya tu. Nikimwomba msamaha atanirudia. Hana mahali pa kwenda, hana mahali pa kukimbilia. Kwa Maua ndipo ambapo amefika. Kale katoto sijui katamwambia mwalimu wao, hata kikimwambia mwalimu wao bwana, kwani ana ushahidi? Anajua kweli ni mimi nilifanya hayo. Ha? Siwezi kuruhusu hayo bwana, na siwezi kuruhusu hilo litokee. Yeye ataamua vitu gani ambavyo atafanya, lakini mimi sitoruhusu aweze kunichafulia mambo yangu hata mara moja.
Hivi wewe si ndo kale kasichana ambapo kalinifukuza jana kwenye ofisi za Larry? Hivi nikuulize, nyinyi ni secretary tu, Huna kitu kingine chochote ambacho unakifanya pale. Yaani umekaa umevalia vizuri, mtu akikuangalia anaweza akafikiri umetoka ofisi fulani hivi, kumbe mtu mwenyewe ni msaidizi tu wa kupeleka chai kwa mabosi. Halafu mtu anapokuja na mambo yake unakuwa unamzuia. Hivi nikuulize, una maana gani we binti? Una maana gani nikuulize? Manake mimi sikuelewi. Umesikia wewe? Sijui unaitwa Fiona, ndo maana hata uko namna hiyo. Kwanza ukijiangalia unaweza ukajilinganisha na mimi Adela. Nikuulize tu, unaona shepu yangu inafanana na ya kwako wewe? Eh? Una shepu ya mti wa mnazi ambao hujamwagiwa maji, huku umevimba huku umelegea. Eh? Vipi bwana? Tuwache watu wenye shughuli zetu. Tunapokuja kwenye maofisi kama yale, jua tuna kazi zetu, wewe inakuhusu nini?
Nililijua hilo mapema kabisa anti. Sikiliza nikwambie wewe anti, nadhani mimi hujanielewa vizuri. Siwezi kukuruhusu ukamsumbue bosi wangu. Nafanya kazi ya kupeleka chai, ndo kitu ambacho nimesomea. Sasa wewe, hebu nikuulize, haupeleki chai na bado tumekutana kituo cha daladala. Si bora mie napeleka chai eh? Unataka nifanyaje? Fiona kimepanda kimeshuka. Vipi dada, ulikuwa unamtaka bosi wangu? Kwa taarifa yako, bosi wangu humpati na pale hutakaa uruhusiwe kuingia hata mara moja. Na nikiwepo mimi Fiona pale, ona kama kituo cha polisi. Na kwa taarifa yako, mimi ndo gate pass yako. Sasa jichunge na jiangalie wewe, labda uje na bosi kutokea nje upite naye pale, lakini hivi hivi na kuhakikishia walai tena hutakaa upite pale hata mara moja. Na unaenda wapi wewe? Kama nani? Ni mke wake ama ni nani eh? Kazi tu kumtilia bosi wangu mambo ya ajabu ajabu eh? Vipi bwana, hebu kaa mbali na ofisi yetu, sije ukatuli.
Hivi wewe unatembea na bosi wako? Unatembea na bosi wako wewe? Maanake masekretari wengi kazi yenu kutembea na mabosi zenu nyinyi. Nakwambia ukweli tena, kazi yenu kutembea na mabosi wenu. Sikiliza nikwambie, mie sio mke mwenzako. Yule bwana ana mke wake. Upo wewe Bi Fiona? Bi mchawi mkubwa wewe. Una roho mbaya wewe, hutaki wenzako wafanikiwe. Sikiliza nikwambie, huyo Lari nitampata, iwe nje ama ndani ya ofisi yenu, nitampata. Na kwa taarifa yako, siku tu nimemweka katika 18 zangu. Tambua kazi hautokuwa nayo, kwa sababu sitokuruhusu hata dakika mbili ukae katika ile ofisi. Utanijua vizuri Adela, mimi ndo binti wa mjini bwana. Wengine fotokopi. Nimekuja mjini na basi na sitorudi kijijini na basi. Upo bibi? Nakwambia nitarudi na usafiri wangu, naendesha mwenyewe. Naendeshea, yani natembelea makalio, na wewe utabaki hivi hivi kituo cha daladala. Ha?
Endelea kujipa moyo ukiwa unaota hivyo hivyo. Bwana yule ana mke wake, na kwa taarifa yako, kwa mke wake kashiba, yani huba limejaa, yani limejaa, sijui hata nikwambie kitu gani. Na kwa taarifa yako Fiona, kama mimi natembea na bosi wangu, mbona nimepata pazuri pa kupumulia, na bidada pale hutoingia. Kwa huyo bosi wangu tuko hawa wawili, mie na mke wake. Nenda kashtaki polisi, nenda kashtaki popote pale. Na Fiona ndo nishakukataza tena. Dada, kazi kutwa kucha kutembeza kigauni. Ungekuwa na biashara ya msingi ambayo ungeifanya kweli, ungekuwa unatembea asubuhi saa 6 na jioni. Unafikiri yule bosi naye zuzuta la kuweza kutambua kwamba we dada wa mjini? Mtu akikuangalia tu jinsi ambavyo umevaa anajua kabisa we dada wa mjini. Unakuja kama unaenda kwenye send off kazini. Ile ni ofisi, sio kituo cha pati kile. Malaika, nakupenda malaika. We Rebeka, utajinyea wewe, unaimbaje hivyo? We Rebeka, mi nikajua umechanganyikiwa. Watu hawaimbi hivyo. Wewe toa hayo madude, tupa huko. Hayo yanakudanganya kwamba unajua kuimba. Yaani kidogo nizimie hapa. Umenitisha. Wewe. Marco mpenzi wangu, umefanya kitu cha muhimu sana. Yaani kumpeleka yule mnyama gerezani. Yaani nimefurahi kuliko maelezo. Shanteli, nimefurahi sana. Marco, yule shangazi yenu ni mnyama. Nadhani watakuwa wamemkamata na kumfikisha. Aliwezaje? Hata aibu haoni kukata breki katika gari la kaka yake. Kweli jamani, mbona dunia inaenda kasi namna hii? Mtu anawezaje jamani? Mbona ubinadamu umetutoka? Unawezaje kumfanyia binadamu mwenzako matendo ya kinyama namna hiyo? Tena isitoshe kaka yako wa kuzaliwa naye. Huyu mtu baki tu anaweza hata akampa hata maji kweli. Huyu shangazi yako ni mnyama sana Marco. Lakini umefanya kitendo kimoja cha kishujaa sana. Umeikomboa familia yenu katika matatizo makubwa sana ambayo yangewapata.
Hasa rafiki yangu, manake sasa hivi ndo ilikuwa zamu yake. Sijawahi kuona mwanadamu mwenye amekosa sura ya aibu.
Yaani mpenzi, natamani nione namna ambavyo sura ya shangazi yangu itakavyokuwa, kwa sababu alijua atakimbia makosa yake kwa muda mrefu sana, asijue mimi ni smart, na wakati wote uwaga ananionaga kama yani situmiage akili. Kumbe kuna wakati mwingine unaamua tu upotezee mambo uende na shughuli zako. Hivi shangazi yangu ni wa kuweza kumfanya dadi wangu namna hiyo? My dad, eh? Mtu ambaye alia acha maisha yake akaamua kutulea sisi sote, akiwemo na yeye alikuwa kama kifurushi cha mizigo. Nasubiri tu wamkamate wampeleke huko gerezani nikamuone, ili sasa hapo ndo tutaanza kuzungumza vizuri. Anawezaje shangazi kweli anataka kumuua dad kwa kosa gani? Amemfanya nini? Kipi kikubwa? Mtu mpaka akampa na nyumba ili aweze kuwa na kwake. Alijua atakaa na sisi mpaka lini? Binadamu hawana huruma, bebi wangu, hata kidogo. Yaani unaambua fadhili mfadhili punda.
Shikamoo mama. Cheka na wewe kama ni mali kajenge kwenu. Yaani umekaa utasema vile umepalizwa mbinguni, kumbe ni takataka. Yaani mpaka unaingizwa huku kwenye makosa ya jinai, makosa ya jinai, alafu unakuja unanisalimia salimia. Wacha nikwambie, sisi tumesha tafuta mbinu zote za kuweza kutoka hapa, lakini hatujafanikiwa kutoka. Wewe binti mdogo namna hii unakuja unaletwa hapa kwenye makosa ya jinai. Wewe umemuua nani? Waacha kujidai kama sasa wewe ni malaika sana. Ungekuwa malaika ungeletwa hapa. Shikamoo, shikamoo. Mimi ni bibi yako ama ni mama yako? Sikiliza nikwambie wewe binti, huku ulipokuja umekutana na Amina. Amina mimi ndo kiungo kikubwa, mimi ndo mkubwa hapa. Sasa uanze kuleta vurugu vurugu, uone jinsi ambavyo nitakupangua. Nitakupangua na utakoma. Aliyekuleta huku utajuta mara 100. Mimi nimeshakuwa kichaa mara ngapi? Hata wajangaika na mimi.